Kwanza ni furaha ambayo cha kwanza pia ni mara yangu ya kwanza pia na ndio msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo haya mafanikio nayopata ni najihisi furaha kwa sababu katika ligi wachezaji tuko wengi na kila mchezaji anakuwa anacheza katika timu yake na kuipambania timu yake.
Shusha simu kidogo.
Kwa hiyo imepelekea mimi kuchaguliwa mchezaji wa mwezi kutokana na performance nzuri ambayo nimeonyesha katika mwezi huu ambao umepita na kuitetea timu yangu katika mechi tunazocheza, ndio imepelekea mimi kuchaguliwa katika mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo pia nipende kushukuru, maana hii tuzo si ya kwangu mimi, ni tuzo ya pamoja nikishirikiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu, ndo kwa sababu mimi sichezi mwenyewe mechi kwenye mechi, nashirikiana nao na support ambayo wananionyesha ndo imepelekea mimi kuchaguliwa mchezaji wa mwezi.
Tutegemee mwezi wa 10 Oktoba na kwenda, tuna mechi kadhaa, tutegemee kuona mwendelezo na ukipigania tournament yako
Ya mwendelezo ni ule ule, maana ni mwanzo na target yangu pia mimi ni kufanya vizuri kila mechi. Kwa hiyo nitakapofanya vizuri kila mechi ndo itapelekea mimi kunipa nafasi nzuri katika kuchaguliwa tena mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo naahidi na nikishirikiana na wachezaji wenzangu yatatokea mengi zaidi ya haya. Tushukuru Mwenyezi Mungu na kutujalia afya njema. Na pia mimi performance yangu ni nashirikiana vizuri na wachezaji wenzangu pamoja nikishirikiana na head coach na coach wote kwa kutufundisha mazoezini na kutupa mbinu tukiwa ndani ya uwanja, ndio inapelekea mimi kuwa bora na kiwango mpaka hichi kupelekea kuitwa mpaka timu ya taifa. Nimeongeza chachu na miongoni mwa wachezaji wa kigeni ndo wanapush mpaka si wazawa tunakuwa na sisi tunakuwa na performance nzuri, maana wao wanatoka nchi mbalimbali kuja nchi kwetu. Kwa nini sisi tusitoke nchi kwetu kwenda nchi kwao? Kwa hiyo ndio inafanya sisi tunakuwa tuna push na tufanane viwango ambao wanavyo wao na sisi tufike viwango ambao wanavyo wao. Kwa hiyo ndio inapelekea ligi yetu inakuwa bora na inakuwa nzuri na ushiriki kama unavyosema katika inashika namba 6 katika Afrika.
kwa maana ya kwamba umeitwa for the first time katika national team na wewe ni kama mchezaji na ni mara yako ya kwanza. Kwanza ulijisikiaje kama mchezaji?
Ni furaha nilijisikia furaha maana wachezaji tuko wengi na ukipata nafasi kama hiyo ni kuna kitu cha ziada nacho, ndio maana imepelekea kuitwa national team.
Mwalimu mkuu alikwambiaje Medi Morocco baada ya kucheza kwa dakika zile chache? Alikwambia nini baada ya kumaliza kwa
Kikubwa aliniambia niendelee kupush na aliniambia na kitu, maana ilikuwa ndo mara ya kwanza na wao wenyewe makocha waliangalia katika mazoezi tunazofanya training tunazo train kila siku, na wakaamua kunipa muda ule, lakini kwa mimi nilipokea vizuri, maana ndo mara yangu ya kwanza ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo naamini tumerudi katika vilabu na tuna mechi nyingine kama tatu, then ligi itasimama, kuna mashindano ya CHAN. Kwa hiyo nikiperform vizuri naweza nikaitwa tena CHAN. Yeah.
Salimu, kama taifa tunapigana kwa ajili ya kuitafuta AFCON na wewe ni moja ya wachezaji ambao upo katika nafasi hiyo. Labda nafasi ya timu ya taifa ya Tanzania kama mchezaji unaionaje?
Nafasi ya kufuzu AFCON bado ipo, tuna nafasi kubwa tena sana, maana ukiangalia misimu ambayo imepita nyuma tulianza vibaya. Yeah, kwa sababu msimu huu tuna point 4, lakini misimu ya nyuma ilikuwa mpaka mechi zinafika mechi 2 3 kwa hatuna point 4, hatujafikisha point 4. Kwa hiyo nafasi ipo kubwa, tuna mechi mbili, tuna moja away na Ethiopia na tuna mechi nyingine nyumbani na Guinea. Kwa hiyo hizo mechi piga ua lazima tupate matokeo ili tu qualify. Kwa hiyo mimi naamini tuta qualify.
Ya tuzungumze kuhusiana na mchezaji mzoefu wa timu ya taifa nahodha Mbwana Samatta. Ulikuwa una karibu naye sana hasa kambini kabla ya michezo ya timu ya taifa Tanzania. Kwa nafasi yako mchezaji ambao nani mshambuliaji ambao unainukia kwenye timu ya taifa, lakini pia Mbwana Samatta, mambo gani ambayo alikuwa akikuelekeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako makubwa?
Cha kwanza brother ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana. Ya, na pia nilijivunia sana maana ilikuwa ndo ni malengo yangu siku moja nicheze na Mbwana Ally Samatta, na Mwenyezi Mungu amejalia nimecheza naye, na ni mengi ambayo tunaongea, maana tulibadilishana namba na ni mtu ambaye nitakuwa karibu naye sana ili kunipa mawazo na kuniambia na kunishauri nini nifanye ili nifikie yeye alipofika. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yuko simple sana, yani ni mtu ambaye yuko peace sana, ni mtu ambaye mimi mwenyewe nimefarijika kukutana naye. Kwa hiyo Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikishirikiana vizuri, kuna madini naweza kanipatia na nikafikia malengo ambayo nimeweka mimi mwenyewe.
Labda.